Hili ni tangazo jipya kabisa kutokea kwa rais wa kitaa Nay wa Mitego True Boy mwenyewe, ambaye amekuwa kwenye game ya Bongo Flava and Hip Hop kwa nchi ya Tanzania muda mrefu sana sasa hivi, karibia miaka 10. Na hii ni comments kwa wasanii wenzake ambao wanakuja na kujisahau. Sasa kupitia Insta story yake, Nay wa Mitego the True Boy mwenyewe ameandika kwamba wasanii mkipata wanawake wenye hela mnasahau kazi iliyowafanya wawapende, mnakuwa bize na mapenzi. Mkiachwa ndo mnakumbuka kurudi kazini na mambo yanakuwa magumu kuanza upya. Fans nowadays wamesahau, I mean, wanasahau haraka sana cause wasanii ni wengi na wako sharp. So mlioanguka kwa sababu hiyo mkabahatika kupokelewa tena, hakikisheni hurudi ama hamrudii makosa. Kazi mbele, uking'asti uendelee. Rais wa kitaa. Hii ni message kutokea kwa Nay wa Mitego the True Boy kupitia Insta story yake. Ni kama ametoa advice kwa wasanii ambao maybe wanakuwa wanapagawishwa zaidi na mapenzi na wanasahau kabisa kuhusiana na kazi ambayo imewafanya hao wanawake ambao wamepagawa nao kuwaona. Yaani unakuta msanii amefanya vizuri kwenye muziki, so wasichana ama watoto wazuri wanamfuata, anaingia kwenye mapenzi, afu unakuta bahati nzuri wengine wanaingia kwenye mahusiano na wanawake wenye pesa, so zile pesa zinakuwa zinawapumbaza na wanaendelea kuingia deep kwenye mapenzi na kusahau kabisa kuhusiana na masuala ya muziki. So Nay wa Mitego ni kama anawashtua tu kwamba wewe angalieni, unajua kazi ya muziki sio poa, ni kazi fulani ngumu pia. Kwa hiyo sasa hivi mashabiki ni watu ambao wana wasanii wengi kichwani. Kwa hiyo wewe ukija ukapotea, sisi hatuna time ya kuendelea kukutafuta ulikuwa wapi ama kukufuatilia tena kazi zako, tunakudump, tunaendelea na wasanii ambao wanafanya vizuri ama wapo kwenye mainstream. So wasanii ni kama wamekumbushwa na Nay wa Mitego, rais wa kitaa, kwamba mkiwa nao mavingasti wenu basi muendelee pia na kazi, msisahau, kwa sababu ukiingia kwenye mapenzi kitu kimoja kinapungua. So yeye ameliona hilo hapo. Je, unahisi kweli hichi kitu kinaendelea katika nchi yetu ya Tanzania, especially kwenye mziki wa Bongo Flava? Wakina Nay wa Mitego pia walishaingia kwenye mahusiano, lakini naona hawakusahau kuhusiana na muziki, ndio maana mpaka leo wanaendelea kutamba katika mziki wa Bongo Flava. Dondosha comment yako hapo, unahisi msanii gani amejisahau? Kwa upande wako unahisi msanii gani ambaye ulikuwa unamfuatilia kwenye mziki lakini sasa hivi unahisi kama amepotea, na sababu kubwa ni mahusiano ambayo labda ameingia ama ni amepata king'asti ambaye amemfanya aache mziki na afanye shughuli nyingine? Kama unamjua mention hapo, mtaje kupitia comment section. Mimi naitwa Lil CK, hapa ni Bongo Plus TV. Habari, burudani, matukio ndio sehemu yake pekee ambayo mimi nakusogezea kila kukicha. Hakikisha umeungana na mimi kwa kubonyeza subscribe, turn on notification pia, ili unapata ujumbe kila napokusogezea kupitia ukurasa wetu wa Instagram pamoja na YouTube. As long as unaweza kunifollow pia kupitia Instagram yangu, natumia Lil CK, ukinifollow pia. So kometisha kinoma noma. Sasa hivi niseme thank you for your time. Nilikuwa na Nay wa Mitego True Boy, na huo ndio ujumbe wake.